Kwa sababu kile kinaharibika Kenya hii ni kukosa mpangilio. Kwa sababu William Ruto kile akiamka anafikiria ni shamba gani. Hapa Mavoko tumepitia, hadi hata hapo amechukua ekari 50. Anafukuza watu. Sasa nashindwa sasa. Utatosheka siku gani? Eh? Ukienda kule Masaini wanaiba mashamba. Ukienda hapa Taita Taveta na ukisikia hii mambo anaongea mabarabara. Eh? Na mmeambiwa na Mbwe, mimi nataka kuambia kama mtu ambaye amefanya kazi na yeye hapo. Si nilikuwa mwanasheria mkuu wake. Mimi najua zingine. Na anajua mimi najua. Barabara ukiona oh hii inakuja naambiwa hii jaribu, naambia hapana haiwezekani. Naambia hapana hapana, unajua wale watu wa kule wanaumia. Kumbe barabara inaenda kwa shamba lake. Watu wanadanganywa kutoka hapo, unajua inaenda hapa Masaini hapa Kajiado South mpaka kule Njukini, kule Taveta. Kumbe inaenda kwa shamba yake. Hii ingine hapa Ndabibi inaenda ile shamba 5,000 ameiba. Amenyang'anya wazee. Wazee wa miaka 90. Jameni, unajua sisi hatuchukui mtu anaitwa William Ruto. Lakini maovu yake ni mabaya zaidi, hatuwezi tukavumilia. Na mwimbaji amesema sitasimama maovu yakifanya nini? So mimi naomba hata nyinyi watu wa kanisa tafadhalini mtuombee. Aenda mutabia yeye. Usumbe nubikie? Ni mwene usumbe nubikie musi. Eh? Iko mwana mwiko na onengwa maundu maingi muno ndia mutabia. Mwamana. Mwamana ndo nasia. Mimi kama kuna mheshimiwa mmoja mimi naheshimu pale katika bunge ile iko sasa. Eh? Kwa sababu wengi wao they have been reduced, wamenunuliwa kama unajua ile hii bei ya jioni jioni, wamenunuliwa na Kasongo. Lakini kuna kiongozi mmoja mimi natambua sana pale bungeni, Robert Mbui. Oh. Na mimi nasema hivyo kwa sababu tumekuwa na yeye hata wakati miaka 10 wakati mimi nimekuwa speaker yake. And I know his contribution to that bunge. Na mliona juzi siku nyingine amekasirika mpaka kwa sababu anaangalia na shida, kwani watu wote wamenunuliwa. Anapiga kelele, anapiga mabaka meza, akaambiwa toka nje, akasema afadhali niende. Asimamie haki. Hao ndio wale viongozi tunahitaji katika nchi hii. Hatutaki watu wa kusikia Ruto akikohoa wanaenda chini ya meza. Hivi hivi tu saa hizi ndio tunaonyeshwa vile Ruto anaongea kule Kisumu. Eh? Pale saa hizi anaongea Kisumu ndio anasema amefika kule akashindwa, hii watu walisikia nikiongea kule nikiwa kule Nyeri. Walisikia nikisema siwezi kuwaacha nyinyi niende nikatafuta wapumbavu. Amejua amefika Kisumu. Si lazima abadilishe story yake. Sasa amebadilisha ati nyinyi ni watu werevu sana. Nyinyi si wajinga kama Kalonzo na Rigathi Gachagua. Tu hapa nimeona viongozi wa kanisa. Tafadhalini, hii mtu anatakiwa maombi. Ama mnaonaje? Mchana unaita watu wapumbavu, na siku ile unafika kwao unaambia, unajua nyinyi ni watu werevu sana. Wale wapumbavu walikuwa kina nani? Hata watoto, mimi najiuliza saa zingine, hata yeye hawezi kujiuliza, watoto wangu watafikiri mimi nimeruka kichwa ama ni nini imeharibika. Kule nikiwa kule niwaambia, mnajua nyinyi ndio mliniingiza kwa kiti. Siwezi kuwaacha nichukuane na wapumbavu. Alafu leo hii wakati tuko hapa ati nyinyi ni werevu sana, eh? Wamekuwa werevu na juzi walikuwa wapumbavu. Mimi sitaki kusema watu kwa majina fulani, lakini huko si ni Kisumu, si ndio alikuwa anasema ni wapumbavu? Leo amekuwa werevu. Ati wale watu hakuna akili ni Stephen Kalonzo Musyoka. Oh, ito. Eh? Surely we know Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Si mtu ya ile mkono mrefu. Eh? Kwa sababu kile kitu Ruto anajua zaidi ni wizi. Na ndio tunasema lazima mwaka ujao, vile mmeambiwa hapa, chukueni kura. Huyu mtu lazima tupeleke nyumbani. Ati inakuwa one touch, one term. Mnanielewa? Mtu aende nyumbani, na tukimaliza hivyo, kwa sababu ile ameiba ni yenu, lazima tukamate yeye, tupeleke kotini, na hiyo mali tuletee wananchi. Watoto wasome bure, vile mheshimiwa kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema, watoto wasome bure.